Na licha ya kaunti ya Samburu kufahamika kuwa eneo la wafugaji, baadhi ya vijana wameanza kuimarisha zaidi kilimo.
Na vijana hao wakipanda mboga na mimea mingine ili kujiimarisha kimapato, kama Boniface Baraza anavyoarifu kutoka kaunti ya Samburu.
Kilomita 10 kutoka mjini Maralal ni kijiji cha Yare. Hapa tunakutana na vijana hao wanaofanikisha kilimo biashara. Ishara tosha, wanajibidiisha kubadili maisha yao kupitia kilimo. Vijana hao wanafanikisha kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba, na amini usiamini, mboga hizi zinazonawiri zimezalishwa hapa licha ya jua kali na kiangazi.
Mchanga yetu iko na nguvu ya kusalisha chakula pia na mbolea, wakitusaidia itaweza saidia sana tupande mimea na imee vizuri.
Tungependa pia watusaidie kupata maji kwa sababu mchanga wetu una uwezo kuzaa, lakini shida ni maji.
Mkulima huyu anasema ukosefu wa mvua na hamasa ya kilimo miongoni mwao ndio inayolemaza jitihada zao za uzalishaji chakula.
So if the government at least try and educate us, maybe make a seminar for young farmers who are, most of them are not that educated. They just have a little education because of maybe the poverty level.
Afisa msimamizi Samburu ya Kati ametoa changamoto kwa wafugaji kukumbatia kilimo mbadala cha uzalishaji chakula badala ya kutegemea ufugaji.
We are agropastoral sub-county, but we need to do diversification of crop production other than just relying on pastoralism so that we can be able to have food security.
Haya yanajiri huku serikali ikiwatumia machifu na manaibu wao kuwabaini wakulima katika jamii ya wafugaji watakaofaidi na usambazaji mbolea ya bei nafuu.
Chiefs and assistant chiefs wakisaidiwa na village elders na nyumba kumi watafikia kila boma kujaribu kuona kama mtu anafanya ukulima wa mimea. We are not going to assume kwamba we are pastoralist.
When you go to places like Malaso, they do very well in farming. The land is agriculturally very potential and productive.
Licha ya kaunti ya Samburu kuwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika na ukame hivi majuzi, baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wamekumbatia kilimo, na katika mchakato mzima wa serikali kusambaza mbolea ya bei rahisi, wakazi hapa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa wanafanikisha usambazaji maji ili kuwezesha kufanikisha kilimo. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kaunti ya Samburu.